Ugonjwa wa Uviko 19 hujulikanao duniani kama COVID-19 upo, ni hatari, tujihadhari ili kuokoa taifa na dunia. Mimi nibaki na mimi kama Mtanzania, mimi kwa nafsi yangu nitachanja, lakini simshinikizi mtu yoyote kusema achanje au asichanje. Mimi ikifika wakati wangu wa kuchanja nitaenda kuchanja, kwa sababu naamini katika science. Nimeshachanjwa tangu nikiwa mdogo, sio zaidi ya chanjo mbili au tatu. Leo hii sitaki kuamini kwamba chanjo hii inaweza ikawa na madhara makubwa kuliko madhara ya chanjo zingine. Kwa hiyo ndio maana ninaweka imani kwamba mimi kama mimi nitaenda kuchanja, lakini sitaki kuingia kwamba wewe nenda kachanje au ni kila mtu ana haki ya kuongea lolote. Ni nchi ya demokrasia, na mimi mfano kama kuna mwanasiasa yoyote anayekuwa na msimamo wake tofauti, ninaomba kwanza, kila yeyote ana namna ambavyo analichukulia jambo hili. Hawa wanaojiita wazalendo, wanaotaka katiba mpya kuliko watu wengine, hivi miaka 5 iliyopita walikuwa wapi? Maana tujawasikia kwenye swala la katiba, wala hawakuwa wanalazimisha mikutano, waliingia, walinyuti, walikaa ndani, walikuwa wapi? Au labda kile kinachosemwa na wabunge wao wa viti maalum wale 19 kwamba inawezekana kuna dharau dhidi ya wanawake nchini, ndicho wanachokifanya, kwa sababu chini ya uongozi ya awamu ya tano hawa watu hatukuwasikia popote wakihangaika wakishinikiza, lakini sasa leo rais ni mwanamama, wameamua kumtikisa. Kwa hiyo yale yanayosemwa na wabunge 19 inawezekana yana ukweli kwamba watu hawa wanadharau kina mama, hawawajali kina mama, wanataka kuwaendesha kina mama. Hilo halikubaliki.